Utamu wa pesa ni wakati ambao pengine hujui namna ambavyo maumivu ya utafutaji wake inavyotokea. Haya na mengine mengi unaenda kuyasikia baada ya huu mkasa mzito pengine ambao unaenda kukuhuzunisha zaidi. Ni mrembo ambaye aliolewa na maisha yake alikuwa mazuri. Zawadi ya mwisho ambayo alipewa na mume wake ni zawadi ya gari ambayo alifurahia, licha kuwa alikuwa afahamu kama anatoa kafara ya mimba yake. Mengi yaliendelea na mazito yaliendelea. Mimi naye hatufahamu, tukamsikilize zaidi na tuweze kuona ni kitu gani ambacho pengine kilikuwa kinaendelea dhidi yake na dhidi ya maisha yake. Wakati unaona magari yanateketea, umeomba msaada kwa majirani baada ya kuona nyoka kwamba waje wakusaidia, hawajaja kukusaidia. Ulihisi ni muujiza wa aina gani? Ulihisi ni shetani anajiinua? Ulihisi ni siri ambayo pengine ulikuwa huifahamu, au ulihisi nini?
Hakuna, kwa ninavyojua mimi, hakuna rahisi rahisi Mungu aweza akakuingizia vitu vya ajabu kama hivyo na akakufanyia kitu cha ajabu kama hicho. Baada ya kupiga kelele bila kupata msaada, vile vitu vikawa vimetulia, nyoka akaondoka pale, nikakimbia ndani. Alitokea tu mzee mmoja akaniambia, tulia, punguza pressure, nikuhadisie uhalisia wa mume wako, kwa sababu hata mimi nilikuwepo naye huko kwenye huo utajiri, kwamba wao walishirikiana kwenye huo utajiri. Kwa haraka haraka nilikuwa na pressure kweli ni kubwa. Cha kwanza mali zinateketea, cha pili vitu vya ajabu vinaendelea. Nikamwambia sawa mzee, nimekusikia. Nikatuliza pumzi. Mzee akanihadisia uhalisia wa mume wangu kupata zile mali.
Tupitishe kidogo aliyokuambia labda mzee, ili angalau mtazamaji kula aweze kupata picha ya kile ambacho tunaenda kukisikia mbele.
Mzee alichoniambia kwamba mume wangu mimi na yeye walimiliki kutafuta utajiri wa kilazima, kujiunga na Freemason, kuua wazazi na kuwa hata mtoto ambaye bado hajatoka kuwa duniani, ambaye yuko tumboni. Hayo ndo masharti waliopewa. Basi kwa sababu mimi nilipoingia kwenye ndoa sikujua kwamba ni mwanaume wa staili hiyo, nijua tu anamiliki mali zake za kihalali, lakini yule mzee alivyoniambia nilishtuka kwa kweli. Cha kwanza nilikataa, nikasema hapana, kwa miaka niliishi na mume wangu asingenificha kitu. Miaka 10 bro, sio kidogo kwenye ndoa, miaka mingi.
Miaka mingi sana.
Nilikataa. Yule mzee akaniambia, unakataa ukweli ndio huo, haukatai ukweli ndio huo. Siku ukiamini ukweli utanitafuta kwa muda wako. Nikamwambia sawa. Mzee akaondoka, mimi nikaendelea kubaki ndani kwangu. Lakini kubaki ndani kwangu, kuna akili moja inanichallenge, alichoniambia mzee ni kweli, kuna nyingine inaniambia hapana. Kwa hiyo nilibaki kwenye mshangao wa alama ya kuuliza. Niamini lipi, la mzee? Niamini la kwangu mimi mwenyewe binafsi? Kweli nilibaki tu na nikaa na maswali mengi ya kujiuliza na majibu sikuyapata.
Pole sana.
Shaka.
Mzee alikushauri nini baada ya kukwambia ukweli? Yaani alikushauri nini kama mzee ambaye anatamani usiwe na pressure vile ambavyo vinaendelea? Alikupa ushauri gani?
Mzee alivyoniambia mimi sikuamini. Kwa hiyo hata ushauri aliokuwa ananipa sikuuamini. Ila nilivyokaa kwa muda nikamtafuta mzee, nikamwita sehemu, akanihadisia kila kitu kuhusu urafiki wao yeye na mume wangu, kuhusu walianzaje kutafuta hizo mali mpaka kwa Freemason, chanzo cha kuwaua wazazi, chanzo hata mimi mimba zangu kutoka bila kuelewa. Yeah. Lakini mzee aliponiambia swala la mimba, kuna wakati nilimwamini au nilimwamini kabisa, kwa sababu kipindi mume wangu yuko hai nilimwambia swala tuhangaike hospitali tujue shida ni nini, alikataa kabisa, alikataa. Aliniambia ni mipango ya Mungu, vumilia mke wangu, utazaa. Kwa kuwa nilimpenda mwanaume nilimsikiliza na nikaamini kuwa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Baada ya kuona Baada ya kusikia taarifa, kwa sababu mengine yanaweza kawa kawaida tu yanavumilika. Baada ya kupata taarifa kwamba inaonekana watoto wako yeye ndo alikuwa anawachukua kwa kadi ya maagano yake ambayo ameyafanya huko, ilikuumiza kiasi gani kama mama, kama mwanamke ambaye ilibidi uwe mama kwa watoto wako?
Iliniumiza sana kupoteza watoto wanne. Sikujua ni jinsia gani, ila watoto wanne. Inauma, inauma kupoteza mtoto. Ukiangalia wenzangu wanaishi maisha ya kimaskini na wanamiliki watoto. Mimi nina maisha mazuri, sikuwahi kumiliki watoto. Inauma na bado ninaumia, sio kirahisi. At least uzae ushike mtoto. Kwa nilishika, ila sio riziki kuliko mtoto anapotelea tumboni. Inauma, sio kirahisi.
Hivi anaharibika, anatoka au anapotea tena yeyuka?
Anaharibika, naenda hospitali tu, nalikuta tu kwanza nimeanguka. Mume wangu nimejikuta tu hospitali, nasafishwa tu. Naambiwa pole, mimi imeharibika, lakini hatujui ni mtoto gani. Naambia nimeharibika tu, lakini hapa tunakusafisha. Sawa, nabaki tu naugulia na kulia. Mume wangu kwa kejeli, kwa dharau ananibembeleza, kumbe yeye ndiye alikuwa anifanyia hicho kitendo.
Nataka nifahamu kitu. Wakati unaingia naye kwenye ndoa, huyo mwanaume alikuwa tayari ana maisha mazuri au alianza kutafuta wakati tayari uko naye kwenye ndoa?
Nimekuta na maisha yake, yeye ana maisha yake.
Okay. Sawa. Ulitegemea yani wewe unapooana naye, kwa sababu unapooana na mtu fulani, lakini sababu unaolewa na maskini, unakuwa na target yako. Unaolewa na tajiri, kuna kitu unakuwa unafikiria vile vile. Wakati unaolewa na tajiri huyo mwanaume wako, ulikuwa unafikiria nini ile mara ya kwanza kwamba huyu mwanaume, yani ulikuwa unafikiria nini juu ya maisha yako kiujumla, kwa sababu uko na mtu ambaye ana pesa?
Ya, kwa maisha ambayo mimi nilitokea huko nyuma au familia yangu, kwetu sisi ni maskini. Kwa niliamini ninapoishi na huyo mwanaume atanitoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kwamba najua hata mimi familia yangu itakuwa tena yale maisha ya kuchuma tembele jalalani atakuwa amepungua, lakini haikuwa rahisi.
Kwa maana ya alikuwa hawezi kusaidia ndugu zako au ndugu alikuwa hawasaidii?
Mwanzo kipindi naingia kwenye ndoa alikuwa anajali wazazi wangu na familia yangu, ila kuna muda alibadilika, alisema mimi pesa zangu sio za kulea familia yako wala wazazi wako, nimekuoa wewe, sijaoa ukoo mzima. Nikaamini, niligombana naye alafu nikaamini ipo siku atakaa sawa, yote yataisha. Kwa sababu nilimpenda, ni kweli niliweza kuzuia familia yangu, nilitoa msaada ambao bila yeye mwenyewe kujua kwamba huo msaada namsaidia mama yangu au baba yangu. Nilikuwa naiba au najiiba, nasaidia familia yangu bila yeye kujua, kwa sababu alikataa kabisa kabisa kabisa.
Okay. Ulijaribu labda kumuuliza kwa nini anakataa, kwa sababu ana pesa nyingi au pesa ambazo alikuwa nazo zilikuwa akitoa huko kwingine anafilisika. Yaani kitu gani ambacho yaani kwa mtazamo wako sasa ulikuwa unahisi hapa anazuia kwa sababu anahisi kitatokea hiki? Ulikuwa unahisi kwa nini anazuia?
Mimi sikuwa najua kwa sababu gani anazuia, kwa sababu sikujua mali zake kwamba zilikuwa sio za halali. Baadaye kufariki ndio nilijua kwamba hichi kitu sio cha halali, na niliamini kwa nini alikuwa anakataa kusaidia wazazi wangu, kwa sababu wengi wenye mali hizo masharti yao wanapewa kwamba hamna kusaidia ndugu wala rafiki, si ndio? Anaweza tu akatoka auti akaenda kuharibu pesa nyingi auti, lakini kuliko kusaidia familia yangu mimi binafsi au ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Kiukweli mwanzo sikujua kwa nini alikataa hizo pesa. Nilijua ni mtu ambaye ana roho mbaya au ni mtu ni vipi, lakini sikukata tamaa. Nilijua kwamba ipo siku atajirekebisha kama binadamu, kwa sababu naye amezaliwa, atajua thamani ya mzazi ni nini. Lakini mpaka anafariki sikuona faida yake kwenye familia yangu.
Sawa. Kifo chake kilikuwa cha ghafla. Ulifikiria nini baada ya yeye kufariki?
Kifo chake aliyofariki, cha kwanza nilishtuka, sio kidogo, ni kikubwa, kwa sababu ni mtu ambaye hakuumwa, Bro, hakuumwa kichwa wala mguu wala nini. Yaani tu aliingia ndani kama lazima alivyokuambia, aliniambia tu mke wangu, naomba unisamehe kwa nilokufanyia kuhusu watoto wako na hata hizi mali si za halali. Nikamuuliza kwa nini hakuweza kunisimulia uhalisia, ila yule mzee ndio kunisimulia mimi uhalisia wa mali zao kuzipata.
Okay. Kitu gani ambacho kilikuumiza baada ya yeye kutoweka? Kilikuumiza kwa sababu hujazaa naye mtoto? Kilikuumiza kwa sababu anakuacha peke yako? Kilikuumiza, yani kitu gani ambacho kilikuumiza sana ukasema da, yani hili ndio doa lenyewe?
Kwanza alivyofariki, yaani niliumia kwa sababu ninahisi niko peke yangu, kwa sababu sikujua uhalisia wake huko nyuma, mali zake zikoje. Niliumia kwamba amefariki, naishije? Kweli ameniacha na mali nyingi, je, hizi mali mimi naishije? Na yeye ndo alikuwa ubavu wangu wa kushoto, nitaendesha vipi? Kabla sijajua uhalisia wake wa mali zake kuzipata, niliumia kama mke na niliteseka kama mke. Yeah.
Okay. Sawa. Ulihisi utakuwa huru kiasi gani na hizo mali? Yaani ulihisi ndio utasaidia wazazi wako? Yaani ulihisi kama mwanamke, wanawake najua kipaumbele chenu ni uchumi bwana. Kama mwanamke ulihisi utakuwa huru kiasi gani na hizo mali?
Kwanza nilihisi maisha nimeyapata bro. Kuachiwa kampuni, kuachiwa magari sio kazi ndogo. Nilijihisi ama superwoman mmoja duniani ni kweli. Nikahisi wazazi wangu pale walipo nitawatoa, nitawapeleka sehemu, lakini malengo na fikra havikubaliana kwa sababu mali zilikuwa si za halali, zilipotea moja moja. Nikarudi maisha yale ambayo nilikuwepo kwa wazazi wangu, na sikuamini na niliteseka.
Okay. Sawa. Majirani walizusha taarifa kwamba wewe ndo umemuua yule mwanaume ulisi mali, kwa sababu wanawake wanaonekana mna tabia hizo. Natamani kuambia nini leo wale ambao wanakusikiliza?
Kikubwa nachoambia, ukienda kuishi na mwanaume mwenye mali, jitahidi kujua ukweli wake ni upi. Ndio bro, kwa rahisi niliambiwa mimi ndo nimemuua, nataka nimiliki zile mali, zile mali zinaanza kupotea, nimeambiwa nimeshindwa masharti. Kuna watu wengine wanasema nilikuwa najua ukweli wa mume wangu, mbona kwenye hiyo miaka sikumiliki mtoto, kampuni nyingi, maisha mazuri, sina mtoto. Kuna wengine wakawa wanasema maneno yao kwamba afadhali tumuone ataishi vipi, mali ndio zinaondoka, si ndio? Kuna wengine wanasema wewe unasema tu ukweli kwamba yeye ndo anajua kwamba masharti mume wake amekufa, masharti yameshindwa. Maneno ya mtaani ni mengi, gumzo zilikuwa nyingi, mbaya, nzuri. Wapo wengine wanakuja kunifariji kwa unafiki, wapo wananifariji kutoka moyoni. Hivyo kuna watu ambao niliwahalisia kama familia yangu waliamini ukweli, kuna wengine hawakuamini ukweli mpaka muda huu.
Okay. Sawa. Umetupa tu namna ambavyo gari iliteketea. Napenda labda nifahamu kitu. Wakati marehemu anafariki, kwenye akaunti yako ya benki ilikuwa ni shilingi ngapi labda? Hata kwa uchache, labda haizidi shilingi ngapi au haipungui shilingi ngapi, hata kama sio ile maximum yenyewe.
Bro, mi alinifungua akaunti yangu mimi kama mimi. Pesa ilikuwa nyingi. Milioni 60 70 ilikuwa sikosi kwenye akaunti yangu. Ilikuwa kibunda ya mahali. Lakini pia alipofariki zilipotea zote. Naenda ATM kutoa naambiwa sina hela. Bro, nilianguka, nilizimia. Nilijua kwamba nitaanza maisha mengine kutokana na akaunti nilikuwa namiliki. Nilizimia bro.
Okay.
Yeah, pesa ilikuwa nyingi.
Na hizi mali zingine ziliteketea vipi ama zilipotea katika mazingira gani?
Zilipotea tu, watu wa benki wanakuja wanasema sijui mume wako alikopa mikopo benki kujenga nyumba, na nikiangalia ndani sioni makaratasi yote ya document kukopa hela benki. Sawa, na mimi sikuwa na uwezo wowote kwa sababu mali zikawa zimepotea, watu wa benki wanakuja mara ndio hivyo matatizo, nyumba kuwaka moto, magari kuwaka moto, pesa ndani kupotea, pesa kwenye kadi yangu ya NMB kupotea. Kwa hiyo ndio hivyo, ila niliteseka, nilikuwa kama mwandawazimu hivyo, ilikuwa rahisi kutoka kwenye pesa kurudi chini, sio rahisi.
Okay. Baada ya hayo matatizo yote, ulifikiria nini? Labda kuhama mji, kujiua, labda Vitu vingi, yani wewe kama mwanamke ulifikiria uamue kitu gani hasa dhidi ya maisha yako ili uendelee kuwa na amani ile ile ambayo pengine mwanzo ulikuwa nayo?
Narudia mwanzo, nilikuwa kama kichaa fulani ya.
Umeshachanganyikiwa.
Yaani mpaka wazazi wangu wenyewe sasa amerogwa, tunaenda kwa waganga, sijui na nini, tunajua. Kwamba baada ya siku nikakaa mimi mwenyewe sawa tu, nikasema alhamdulillah, napiga moyo konde na maisha mengine yakaendelea. Ila niliteseka kiakili, kiukweli nilikuwa sikuwa sawa kiukweli. Sikuwa sawa. Unajua bro, maisha ya pesa. Alafu zikutoke mkononi. Sio
Tonge limekuondoka mdomoni.
kabisa, shi wanasema yenyewe shilingi nimechezea chuoni imedumbukia.
Okay, sawa. Siku ya msiba ilikuwepo. Msiba yani wa mume wako ulikuwaje? Ulikuwa msiba ambao ulifana sana. Yaani uliendeshwa vipi? Ulionaje?
Kwanza mume wangu aliyofariki hakuzikwa kama anavyozikwa mtu. Alizikwa na kaniki nyeusi. Wapo na wenzao. Yaani kile ni kikundi ambacho waliunga, wakapanga, wakaenda. Kwa hiyo hakuzikwa vile ambavyo kama binadamu anavyozikwa kiukweli. Yeah.
Okay.
Walizika wenyewe wanavyojua wao wenyewe tu makaburini hivyo. Yeah, ila hakuwa ambao kuna baadhi ya hapa ninapoishi walikuwa wanajua uhalisia mume wangu, hawakushiriki kwenye msiba kwa sababu wenyewe walisema hajafa, yuko hai, mke wake amemweka ndani.
Ah, okay.
Unajua tena wanawake kutaka mali hivyo.
Okay. Sawa. Ndugu wa mume wako wanazungumza nini juu yako sasa?
Kuna ukweli kwamba yeye alishaua wazazi wake, ndugu walijua ukweli, hawakushiriki kwenye msiba, walichukulia simple tu kwa sababu ukweli wao waliujua. Yaani hawakuumia kwamba kuna mtu kwenye familia yao ameacha pengo, hawakuumia kwa sababu kama yeye aliweza kuwaua wazazi wake, basi hata kwao hawakuchukua mtu wa thamani, kwa sababu hata kama aliua wazazi, basi wa ndugu hawakuweza pia kuwathamini, aliwachukua kama watu baki tu, hawakuweza kuwathamini kwa kweli. Kwa hiyo hata ndugu zake walimchukulia mtu wa kawaida tu.
Kama mke wake na mtu ambaye unamfahamu kwa miaka 10 umeishi naye, always kuna moments au mabadiliko mbalimbali ambayo alikuwa yanaendelea, pengine ulikuwa unayaona, aidha yeye kwa kutokukwambia au wewe tu mtazamo wa mtu huyu kama hayuko sawa. Unahisi ni makosa gani ambayo aliyafanya akampelekea kifo chake? Kwa namna ambavyo baada ya kupata taarifa, yani kwa namna ambayo mmeishi mpaka dakika za mwisho yeye kufariki, unahisi alifanya makosa gani?
Kwa sababu mimi nilikuwa sijui ukweli wa siri yake, sikujua alifanya makosa gani, ila yule mzee alionifuata mimi kuniambia ukweli, aliniambia kuna masharti alikosea. Alikosea, kwa inabidi sasa alipokosea aliambiwa arudi yeye mwenyewe aombe msamaha au yeye afe au mali kupukutika. Kwa sababu sijajua alichagua kwamba yeye mwenyewe kufa au alishindwa kurudi au vipi.
Ukuwaza labda sawa, angeambiwa kutoe kafara ungefanyaje sasa?
Angenitoa bro, sababu nilikuwa naishi kwenye mali lakini sijui alisema mali ni nini. Angeweza kunitoa kama ameweza kutoa watoto wangu mimi asingeweza, angeweza.
Labda alikuwa kuna ibada ambazo alikuwa anafanya ukawa unaona sio ibada za kawaida labda nyumbani.
Chumba ambacho alikuwa ananiambia mimi nisiingie, na muda fulani nilikuwa naona anawasha udi mwingi, moshi mwingi. Nikimuuliza, unajua mtu mwenye uhalisia huu anaishi kwenye dini, si ndio? Yaani uchafu wake anaificha kwenye dini. Na swali tu my wife, anambia sawa. Wewe unafanya tu ibada, sawa. Lakini kwa nini nilikuwa naumiza kichwa? Kwa nini alikuwa ananizuia kwenye kile chumba? Baada ya kufa ndo nilijua kwa nini alikuwa ananizuia kwenye kile chumba nisiingie.
Sawa. Kwa hicho chumba kwa muda wote wa miaka 10 hujawahi kuingia wala kufanya kitu chochote.
Sijawahi kuingia. Ananiambia ukiingia utanikera, nitakuacha. Nikamuuliza, akaniambia usitaki sababu ni nini? Nitakwambia, maana nakwambia hicho kitu. Ila hajaniambia mpaka nakufa. Alivyoniambia hivyo mimi nilichukua jukumu la kuambia wazazi wangu. Wazazi wakaniambia rudi nyumbani, nikashindwa kwa sababu love ilitoka moyoni, sio mdomoni. Ya, wazazi wakaniambia rudi, nikamwambia siwezi kurudi mimi ngoja nikaishi na mume wangu. Lakini ndani ya miaka 10 naishi, kwa nini hakuweza kuruhusu kuingia kwenye kile chumba? Sikupata majibu. Basi kuna muda nakaa nafikiria, kuna muda napotezea.
Okay. Sawa. Baada ya kufa yeye, kile chumba labda kilifunuliwa, I mean kilifunguliwa au ilikuwaje?
Baada ya kufa yeye, mimi ndo nikafungua kile chumba mimi mwenyewe. Bro, nilipata pesa nyingi za kitoto. Baada ya zile pesa kwenye begi.
Zipo kwenye nini?
Baada ya zile pesa kufungua zikapotea. Sikuona zimepotelea wapi. Na mpaka leo sijui zilipotea wapi na zimeenda wapi na ziko wapi mpaka muda huu.
Okay. Maanake humo ndani kulikuwa na hilo begi tu la pesa, hakukuwa na vitu vingine.
Kuna vitu vyake vya ajabu ajabu, masanamu, mafuvu fulani, vitambaa vyeusi vyekundu. Unakuta ni vitu vya ajabu ajabu, mara vidole vya binadamu. Yeah. Kwanza mwenyewe nilipoingia tu niliogopa cha kwanza.
Okay. Unahisi kifo chake wewe kimekuepishia nini kwenye maisha yako?
Namshukuru kwanza Mungu. Kubwa ni Mungu. Bila Mungu hatuwezi kufika. Hatuwezi kutoboa. Nashukuru kwa sababu kadri tungeendelea kuishi nahisi hata mimi pia angenitoa duniani. Kwamba mimi ningeacha pengo kwa wazazi wangu. Kikubwa namshukuru Mungu sana sana. Kifo chake kiliniumiza, ila baada ya kujua ukweli nikamshukuru tu Mungu. Unajua Mungu akikuepusha jambo ana kitu na wewe.
Toka amefariki na muda gani sasa hivi?
Miaka 4 5 hivi kitu kama hiyo.
Una mpango gani kama mwanamke dhidi ya ndoa ama kuolewa? Kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukabaki hivi bana. Una plani gani? Yaani plani zako ni zipi?
Plani zangu ni kutafuta hela nyingi, kumiliki duka langu mwenyewe binafsi. Sasa hivi swala la ndoa ni ngumu. Ni ngumu.
Okay.
Sasa hivi natakiwa nitafute biashara, nitafute mtoto, niangalie je, kizazi aliniachia au aliondoka nacho mazima. Yeah.
Sasa mtoto unatafuta wapi? Si mpaka wewe umeolewa?
Hapana bro, ukijipanga ushindi kutafuta mtoto.
Ndio.
Hata tu atoke mwanaume huko mtaani tu aje tu akutie mimba fresh tunalea.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story, ni mkasa mrefu kidogo ambao pengine utaenda kufunulia na kukuelimisha kile kitu ambacho nilikuwa natamani ukifahamu. Hakikisha unaendelea kufuatilia mkasa huu ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna matatizo mengi sana.